Mheshimiwa Gavu akizindua kituo kipya cha polisi cha Jambiani wilaya Kusini Unguja, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar, ameomba wananchi kutumia kituo hicho kwa ajili ya kupunguza vitendo vya uhalifu katika ukanda huo wa kusini ambao ni moja ya sehemu ya fukwe ya utalii Zanzibar.
Matarajio yetu kuona kwamba katika ufunguzi wa kituo hiki hakitokuwa na wateja wengi, kwa maana kwamba wahalifu. Uwepo wa kituo hiki ni sehemu ya kukinga na kudhibiti uhalifu ili wananchi wetu waweze kuishi vizuri kwa amani na utulivu.
Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Tanzania, Rojestus Rwegasira, amesema uzinduzi wa kituo hicho ni hatua muhimu katika kukabiliana na vitendo vya matumizi ya bahari kwa matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kupunguza ajali za barabarani.
Pia kwa mazingira ya ukanda wa bahari ulivyo, mara nyingi tatizo la madawa ya kulevya huchukua nafasi. Hivyo uwepo wa kituo hiki na kupitia kwa mashirikiano na wananchi, tutaweza kupambana na tatizo hili kwa kiasi kikubwa.
Akizungumza katika uzinduzi wa kituo hicho kilichojengwa kwa ushirikiano na Jeshi la Polisi na Penn Royal, Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar Hamdan Omar na mkurugenzi wa taasisi hiyo Saleh Mohamed wamesema kuimarisha ushirikiano kati ya wadau mbalimbali na Jeshi la Polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama wa jamii.
Maeneo yote haya unalenga kutoa huduma kwa wananchi, kuongeza wigo wa ulinzi wa watu na mali zao na kukuza uchumi wa wananchi kwa ujumla.
Maana kuna watu wanafanya uvuvi haramu wakisema kwamba wana vibali. Naiomba serikali iangalie, maana kuwa na kibali cha uvuvi haramu hakifanyi haramu ikawa halali.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Jambiani walioonyesha matumaini ya kuimarika usalama zaidi katika kijiji hicho kufuatia kuzinduliwa kituo cha polisi ambacho ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 60. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.